Karibu tena katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo shule ya upili ya Kipsis katika wadi ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia kuteketeza kwa bweni moja la wavulana jana jioni, ambapo mali yote ya wanafunzi iliungua, huku maafisa wa DCI wakiendelea kuwahoji baadhi ya washukiwa. Nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Pati Mamai Makoha na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akizungumza shuleni humu, mwenyekiti wa bodi ya shule hii ya Kipsis Abidan Kapchanga amekashifu vikali tukio la kuteketezwa kwa bweni hilo, ambapo amewashauri wanafunzi kukoma kujihusisha na hulka hiyo na badala yake kutilia maanani elimu yao, hasa wakati ambapo mtihani wa kitaifa unakaribia.
My name is Abidan Kapchanga. I'm the chair of the board of management of Kipsis Secondary School. Tunasikitikia kitendo ambacho wanafunzi wameteketeza bweni ya wavulana jana jioni, ambalo ni tendo ambalo sio nzuri. Tunakaribia kufanya mitihani ya kitaifa na ningependa kuwaambia wanafunzi kwamba their role is to study, study well and pass exams. Maneno ya school fees inalipwa na wazazi ambao wanajenga hizi vyuo and more importantly the stakeholders.
Aidha, Kapchanga ameonekana kusikitishwa na hatua ya kuteketea kwa bweni hilo, akidokeza kuwa tayari maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai nchini DCI wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha mkasa huo ambao umetokea majuma machache tu baada ya wanafunzi kuharibu bweni hilo kwa kupasua vioo.
This school has come from very far and it is not good that we bring our school. In fact, it's a giant school in Elgon, Cheptais sub-county in that matter. It should not take flimsy issues that we bring our schools down. I think the authorities are handling the case and the students are now at home. We'll do our findings and we'll give the way forward on when the school will be opened.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Cheptais Dr. Eric Were akisema itawalazimu wazazi kugharamia uharibifu huo.
Very, very unfortunate. The other week, the county commissioner was here, and that is as high as it can get in a county. And he did take time. He addressed you, the students of Kipsis, about indiscipline, specifically burning of school property. But it is unfortunate that we did not heed the advice. The county director was also here. He mentioned the same, but we are here because of what happened last evening. None of us is happy. When you look at the faces here, we are all unhappy because we feel for you. It may not be all of you, but we feel for the whole group. And remember, you are told that when such a thing happens, we all carry the burden, all of us. Because as government, we say when you burn or when property is destroyed in a school, it's passed on to all the learners. And you see an extension that is to your parents.
Naam, ni wajibu wa idara husika kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha mkasa huu katika shule ya upili ya Kipsis, eneo bunge la Mlima Elgon. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.